Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Mwantumu Dau Haji atafuatiwa na Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo, Mheshimiwa Neema Kichike Lugangira ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Awali ya yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia kuwa na hali ya uzima na afya, lakini niwashukuru na wabunge wenzangu wote waliokuwemo humu katika hili bunge tukufu hii leo na tuweza kunipigia makofi kwa wingi hivi sasa hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais wangu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa utekelezaji wake mkubwa anaofanya katika wizara zake zote. Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu amjalie huyu bibi, amuondolee kila la shari, amjalie kheri, amuondolee nakama, amuondolee husda, amuondolee ubaya, amuondolee kila jinsi la uadui katika kiwiliwili chake na katika safari zake, na ampe kheri na busara katika uongozi wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuendelea niwapongeze mawaziri wangu wote. Mheshimiwa Masauni nampongeza sana kwa wizara hii, ni wizara yake, wizara mama ameijaa na hakuna waziri mwingine katika wizara hii kama si yeye Masauni. Lakini pia nimpongeze na naibu wake hivi sasa hivi ambaye ni naibu Sagini. Naibu Sagini nimpongeze, nilimuomba hapa katika swali langu tuende kwenye saiti zangu za mkoa wa Kusini Unguja. Mheshimiwa Sagini hakurudi nyuma, alisema nitakwenda na wewe na nitakwenda kufanya kazi moja baada ya moja. Nimshukuru naibu waziri Sagini. Tulikwenda Kizimkazi na tukazifanya zile kazi za Kizimkazi, na hatimaye leo hii katika utekelezaji wao uliosomwa hivi sasa hivi na Mheshimiwa Waziri, nimeona mafanikio ya wizara yetu tuliyokwenda kule na Mheshimiwa Sagini. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Sagini tulikwenda kuangalia kwanza kituo cha Kizimkazi kilikuwa kinajengwa upya, na kituo kile kwa bahati kimeshakumalizika na hivi sasa kinaendelea kufanya kazi, isipokuwa tu kituo kile kina wafanyakazi ambao waliotolewa katika kituo chengine wakapelekwa kituo kile, bado hawajapata mafao yao. Wamepelekwa pale kufanya kazi, hawajapata mafao yao, na mpaka sasa hivi wanalalamika sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawajapata maposho yao ya kutoka kule na kuja kule. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika wafanyakazi hawa walokuwa wamepelekwa pale mafao hawajapata na wanataka mafao yao. Kwa hiyo naiomba serikali, wale wafanyakazi waliopelekwa pale wa polisi kwenda kufanya kazi katika kituo cha Kizimkazi wapewe mafao yao na wapewe mahitaji yao wanaohusika katika kuhamishwa kule kuja pale, ili waweze kufanya kazi vizuri. Na naomba hivi sasa hivi Mheshimiwa Waziri, unapokuja kuwaindi hapa utuambie kwamba lini utawapatia mafao yao, ili na sisi wananchi tuweze kufaidika kwamba wale watu tayari tarehe fulani watapewa mafao yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuendelea Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kitengo cha wanawake katika wizara.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Mwantumu kuna taarifa.
Atalindia dakika zangu, nilindie dakika zangu.
Mheshimiwa Mwantumu kuna Mheshimiwa Saashisha, taarifa fupi.
Asante, nitaka tu kumpa mama yangu kwamba mheshimiwa anayechangia kwamba si Kizimkazi tu wana askari wanaodai mafao. Kule Hai kuna wanaodai arrears, posho zao ambazo ni stahiki zao za msingi. Kwa hiyo nilikuwa namuongezea tu kwamba mheshimiwa waziri akatazame stahiki za askari wa majeshi yetu yote ili walipo wanafanya kazi kubwa na muhimu sana kwa taifa letu.
Asante sana. Mheshimiwa Mwantumu, taarifa unaipokea?
Nimepokea kwa mikono miwili mwanangu huyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi zinatoka hizo kwa wengine, baadhi ya vituo vingine.
Kwa hiyo tunaomba hivi sasa hivi hili suala lifanyike. Kwa kuendelea, Mheshimiwa Waziri, kuna kitengo cha polisi katika wizara hii ya mambo ya ndani. Kuna kitengo cha polisi cha kina mama. Kitengo hichi kina mama wanapokuwa wajawazito, wengine wanakuwa wanachukua likizo zao mapema, lakini kabla ya kujifungua bado hawa watu wana likizo zao. Mara moja ile likizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, inakatwa. Ikisha kukatwa ile likizo, anapewa likizo yake ya uzazi siku zake 40. Akimaliza arejeshewe likizo yake ya kawaida, basi anakuwa harejeshewi tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii kazi haipo inayofanyika katika kitengo hichi, na kipo hichi kitengo, na ndio maana mimi hapa sasa hivi nakizungumzia. Kwa hiyo tunaomba kina mama walokuweko katika kitengo hichi wakimaliza likizo zao za uzazi wapewe likizo zao za stahiki zao, ili waweze kuwalea watoto wetu vizuri, maana na wale tunawategemea kesho kutwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuendelea kuna vituo ambavyo tulivyokwenda na Waziri Sagini Makunduchi Zanzibar, tulikwenda kuangalia kituo cha polisi daraja C ambacho cha Makunduchi kino thamani ya kujengwa milioni 110. Lakini pia kuna kituo cha polisi cha Dunga C milioni 110, 110. Lakini kuna kituo cha polisi daraja C Dunga Mitini Kusini Unguja kino shilingi ya milioni 48. Mheshimiwa Mwenyekiti, kituo hivi hapa nilikuwa navipigia kelele sana katika bunge lako hili tukufu kwamba hivi vituo vilikuwa vibovu na vichafu, na hivi sasa hivi bado hatujapata mstakabali mzima wa vituo hivi kujengwa kwao, isipokuwa nasikia tu kituo cha Makunduchi kishaanza kuzungushwa mabati. Ndio utekelezaji ambao tunautaka, kishazungushwa mabati ili kwa kuendelea vituo hivi vikujengwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba hivi vituo vitekelezwe vizuri na vijengwe vizuri, ili wale polisi na wao wapate katika vituo vizuri vya kufanyia kazi zao, kwa sababu wanaazima azima vituo tu wanakaa kama kule Makunduchi kuna nyumba nyingine mbovu zinavuja, nazo zitengenezwe. Kituo cha Dunga wamehamia Dunga huku, wanataka na wao wamaliziwe kituo chao ili warudi kule kwa kawaida waweze kufanya kazi zao vizuri. Kwa kuendelea, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna milioni 1 na kuna milioni 110 na kuna milioni 44 hizi ambazo zitakazo kwenda kujengewa
Asante sana Mheshimiwa Mantu, malizia mchango wako.
vituo. Namalizia, kuna vituo vinataka kujengwa maholi. Kwa hiyo nashukuru kwamba vimeonekana na pia vitakwenda kujengewa, vifanyiwe vituo hivi vya kuweza kupatikana kumbi za kuweza kufanya mikutano yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sina zaidi, naunga mkono hoja 100%. Asante sana kwa wizara hii ya mambo ya ndani.
Asante sana.